Ni maadhimisho ya siku ya elimu wilaya Mbarali yanayotoa fursa kwa wadau kujadili mustakabali wa elimu wilaya Mbarali, ambapo mkuu wa wilaya Mbarali Ruben Mfune ni mgeni maalum. Mfune amesema mbali na shule sita za sekondari kuanzishwa, pia mwaka wa fedha 2020 2021 kwa kushirikiana na wadau wa elimu watajenga shule nne za msingi ikiwa ni pamoja na kuongeza matundu ya vyoo na dawati.
Tuna shule zetu sita za sekondari ambazo zimesajiliwa, lakini nimeambiwa pia na afisa elimu wa msingi kwamba zimeongezeka pia shule nne kwa upande wa shule za msingi. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa, na niombe tuendelee kujitolea, kwa sababu kama vile ambavyo wamekuwa wakiongea hapa waliotangulia, zipo changamoto na changamoto hizi zinasababishwa na baadhi ya kata kukosa shule.
Afisa elimu sekondari wilaya Mbarali Anna Shitindi amesema bado shule za sekondari wilayani humo zinakabiliwa na upungufu wa madawati na vyumba vya madarasa na kupelekea kushuka kwa kiwango cha ufaulu.
Ongezeko hili la ufaulu linatokana na jitihada za serikali yetu ya hasa ya awamu ya tano ya kuwezesha maendeleo mbalimbali katika tasnia ya elimu, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu bila malipo na kuondoa michango yote ambayo ilionekana kuwa ni kikwazo kwa Mtanzania masikini.
Tunachokifanya mashuleni sasa inabidi siku moja kionekanike, ili tunapoenda kuomba wananchi michango waone kwamba kweli hali ni nzuri na watoto wetu wamebadilika.
Watoto wao shule.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbarali Hashimu Mwaliawa amesema kutokana na juhudi za halmashauri kuboresha taaluma katika wilaya hiyo, wananchi wanatakiwa kuunga juhudi hizo kwa kuchangia michango inayohitajika.
Ili watoto hawa waweze kusoma ni pamoja na sisi wazazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuchangia ujenzi wa madarasa.
Kama walimu tunatakiwa na viongozi wangu pia tunatakiwa tutumie nafasi zetu kwa weledi katika kuhakikisha tunazitoa changamoto hizo na tunazitatua.
Fumbata, TBC, Mbeya.